Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, hii khutba ya leo itakuwa ni endelezo ya khutba iliyopita, na bila shaka huenda baadhi yenu mkasema ya kuwa hiyo khutba iliyopita haikuwa hapa na hatujui iliongelewa nini, lakini kwa yule ambao kwamba atataka kufuatilia anaweza kuingia kwa channel yangu YouTube Muhammad Bahero na atapata khutba iliyopita kiukamilifu. Kichwa cha khutba yangu iliyopita ni kuhusu kumtegemea Allah, qat'ul qalbi anil khalqi, kuukatanisha moyo wako kutegemea viumbe. Kwa sababu saa hii walillahi alhamd, pamoja na kuwa waovu ni wengi, lakini pia wema hawakosekani. Na kwa ukarimu wa baadhi ya watu wachache ambao kwamba ni wema, imepelekea wanyonge na mafakiri kusahau kwamba hao wamepewa na Allah na anastahiki kutegemewa kikweli kweli ni Allah. Sisi tukakosa itikadi hii sahihi, ikawa mgonjwa akiwa mgonjwa akiambiwa atapelekwa India, yuko na bishara guarantee ameshapona, akawa anategemea India zaidi hata kumshinda Allah. Lakini akiambiwa utaombewa, yasema wacha tujaribu tu tuone. Lakini matibabu India asemi naenda kujaribu, yasema guarantee atapona. Pia watoto wengi na vijana wengi wamehimizwa wasome mpaka ma university hadi akida zao wakaekewa kutegemea zile certificate watakazopata. Aliyefaulu kama ni form 4 yuwaona kufaulu mtihani ndio ameshafaulu maisha, na aliyefeli kama ni form 4 yuwaona kufeli form 4 ndio maisha yake yashafeli. Lakini tumesahau ya kuwa mambo yote yanaenda kwa mipangilio ya Allah na yeye peke yake ndio yafaa kutegemewa. Allah tabaraka wa taala anaeleza katika Qur'an mitume wake walikuwa wanawaambia nini watu. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadihi wama kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biidhnillah wama lana alla natawakkala ala Allah waqad hadana subulana walanasbiranna ala ma adhaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Hawa mitume wanaambia watu wao, in nahnu illa basharun mithlukum, hatukuwa sisi isipokuwa ni watu kama nyinyi, ni binadamu kama nyinyi. Walakin Allah yamunnu ala man yashau min ibadihi, lakini Allah anamneemesha anayemtaka yoyote katika waja wake. Sio jukumu lako kusema kwamba huyu ndio yafaa apate nafasi hii na huyu hafai kupata nafasi hii. Sisi tunaenda mbio, lakini mwisho wa kwisha lazima turidhike na kile Allah alichokiamua. Mitume hawa wanaambia watu wao, hatuna nguvu sisi, wala hatuna hoja sisi, wala hatuna uwezo wowote sisi isipokuwa kutoka kwa idhni ya Allah. Na yeye Allah, falyatawakkalul mu'minun, waumini wote wamtegemee Allah tabaraka wa taala. Na kwa nini sisi tusimtegemee Allah? Na yeye ndo ametuongoza barabara tulizozishika, na tutasubiri kwa yale mnaotuudhi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, na juu ya Allah atategemewa na wenye kumtegemea. Waislamu, hii pia ni sifa ya mu'min. Allah aliposema katika Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini wa kweli ni wale ambao kwamba idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pindi anapotajwa Allah Basi nyoyo zao zinaingiwa na uoga, si uoga wa kumwogopa tu, bali pia uoga wa kukosa kukeuka mipaka yake, kwa kuwa siku zote unayempenda sana utaogopa kumuudhi. Na Allah tunatakiwa tumpende sana na tumwogope sana. Vile vile hili la kuogopa imaanisha utampenda, kwa sababu unayempenda zaidi waogopa pia kumkwaza. Na yeye peke yake Allah anatakiwa kutegemewa. Wallahi, ingekuwa haya maisha yetu tunaishi kwa itikadi hii na imani hii kwamba Allah ndo kutegemewa na kila kitu. Mwenye cheo asiamini kwamba atategemea cheo chake aweze kufanya chochote. Mwenye mali asiamini atategemea mali yake kufanya chochote. Watu wanasema mali ni kila kitu. La, mali si kila kitu. Allah ndo kila kitu. Anayemtegemea Allah hawezi fanywa chochote na watu wote duniani, na anayetegemea watu wote duniani hawezi kumuhifadhi na lolote dhara analotaka Allah limfikie. In yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi yusibu birahmatihi man yasha'u min ibadi. Allah kutaka wewe upate na dhara, hakuna yoyote atakayezuia yasikufikie. Qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana faman yujiru alkafirina min adhabin alim. Sikieni maneno mazito ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Anasema Ibn al-Qayyim, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, walau tawakkala al-'abdu 'ala Allah haqqa tawakkulih fi izalati jabalin 'an makanihi wa kana ma'muran biizalatihi la azalahu. Anasema lau mja atamtegemea Allah kikweli kweli, kisha akaamrishwa mja huu aondoshe jabali mahali, jabali lile liondoshe, kwa itikadi yake na imani yake matin na kawi, basi maadamu yomtegemea Allah pia yuko na uwezo wa kuondosha jabali pale lilipo. Lakini tawakkul hii kweli tuko nao? Sitaki ni stop sana sehemu hii kwa sababu nimeshatangulia khutba iliyopita kuongelea kwa kiasi cha elimu alionipatia Allah, lakini nataka tuongeleeni kisa cha Nabii Allah Ibrahim, ni namna gani ametawakkal kwa Allah na ni mafunzo yapi tutayapata ndani yake. Bila shaka kisa hichi kimetolewa na watu wengi, lakini siri ya Qur'an na siri ya visa vilioko ndani ya Qur'an, kila unapovitoa na kila unaporudia unazidi kupata mapya ambayo kwamba hujapata mwanzo. Nitasoma hizi aya mwanzo, kisha baadaye tutaanza kuelezea kisa hichi na ni hali gani nabii huyu ambao kwamba ni Abul Anbiya alivyomtegemea Allah na ni natija gani imepatikana na ni mafunzo yapi sisi tunatakana tuyapate katika kisa hichi. Anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala liabihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha aakifun qalu wajadna aba'ana laha 'abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin qalu aji'tana bilhaqqi am anta minal la'ibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun wa ana ala dhalikum minash shahidin watallahi laakidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'tu bihi ala a'yuni an-nasi la'allahum yashhadun.
Qalu anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumudh dhalimun. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. Qala afata'buduna min duni Allahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum uffin lakum wa lima ta'buduna min duni Allahi afala ta'qilun. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. Waislamu, wallahi hizi aya bila shaka zina mafunzo mengi sana, na bila shaka muda ni mfupi sana, lakini lengo si kumaliza, bali lengo ni yale tutakayoyaongea kueleweka na kuweza kutubadilisha. Anasema Allah tabaraka wa taala, kiuhakika tumempatia Ibrahim uongofu kabla, na tulikuwa sisi ni wajuzi kwa yeye. Na yeye Ibrahim alimpata babake na watu wake wakiwa ni wenye kuabudu masanamu. Ibrahim amwambia babake na watu wake, masanamu gani haya nyinyi mnafanya itikafu na kuyaabudu? Wakasema ya kuwa sisi tumewapata wazee wetu wakifanya na tunaendelea leo kufanya. Wallahi, jueni ya kuwa alama ya kuonesha unampenda mzazi wako si kudumisha na kuendelea kukuza kile anachokifanya, bali ni kile kizuri anachokifanya kiendeleze, na kile kibaya alichokuwa kifanya kikatize na umwombee Allah maghfira. Lakini usiseme maadamu babangu alikuwa akifanya lazima mimi nifanye. Leo kuna wazazi wako makaburini waadhibiwa kwa kuwa watoto wao wamewaiga wao kwa maovu yao. Kwa hiyo sisi ikiwa tunawapenda wazazi wetu, tuyawaige tu kwa mazuri, na yale mabaya tuweze kuyakatiza na kuombea Allah maghfira awasamehe. Basi Ibrahim akamwambia, basi nyinyi pamoja na baba zenu mulikuwa katika upotevu wa wazi zaidi. Wao wakamwambia Ibrahim, je, umetukujia na haki au wewe unacheza na sisi? Kwa sababu ilikuwa Ibrahim anaonekana mdogo, na siku zote ukisema haki kwamba ni mdogo, ikiwa ni mdogo kiumri, ikiwa ni mdogo hauna cheo, ikiwa ni mdogo hauna mali, basi ni ngumu watu kukukubali haraka. Lakini Ibrahim akawaambia, bali Mola wenu ni yule ambaye kwamba ni Mola wa mbingu na ardhi na aliyeumba mbingu na ardhi, na mimi kwa hilo ni mwenye kutoka ushuhuda, na naapa Mungu nitawafanyia vitimbi hawa masanamu yenu baada ya nyinyi kuondoka na kunipatia kishogo. Hakufikia Ibrahim kuchukua hatua ya vitendo isipokuwa baada ya hatua ya maneno ilipokosa kufahamika. Hapo ndipo akasema action is better than word, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Akasema wacha nifanye jambo ili hao wapate kuzinduka. Lakini kweli wao walikuwa summun bukmun umyun fahum la yaqilun, walikuwa ni viziwi, ni vipofu, hawaoni na ni mabubu. Viziwi hawasikii haki, vipofu hawaioni haki, mabubu hawaisemi haki, na walikuwa hawana akili. Lakini angalieni Ibrahim amefanya kitu gani? Akayavunja masanamu yote, akabakisha moja tu, hakulivunja, na hili moja ndo litawazindua wale ambao kwamba kidogo bado wako na uhai katika nafsi zao. Alipovunja wale wamerudi, wamepata masanamu, subhanallah, imeshavunjwa. Wanajiuliza ni nani amefanya hivi?
Amejidhulumu nafsi yake na amedhulumu miungu yetu. Kweli binadamu aliyokuwa na akili atakuwa tayari kuabudu Mungu ambao kwamba inawezekana mwingine kumdhulumu? Kweli binadamu aliyokuwa na akili atakuwa tayari kumwabudu Mungu ambaye kwamba hawezi kujisaidia wala kujitetea? Ikiwa huyu amevunjwa hadi akavunjika akawa vipande vipande, vipi wewe binadamu utamtegemea huyo akusaidie wewe kwa shida zako, wewe kwa matatizo yako? La, ndo Allah akasema kwamba wao wanaomba hii Mungu ambao kwamba la yastati'una nasrahum wala anfusahum yansurun, hawawezi wao hii sanamu kuwanusuru wao, wala hayo masanamu haijiwezi kujinusuru yeye mwenyewe hawezi kujinusuru. Ndo kaona Abu Dharr radhiyallahu anhu, sababu ya yeye kusilimu ni nini? Sababu ya kusilimu Abu Dharr ilikuwa yuko na Mungu wake, sanamu ya mwabudu. Lakini siku fulani amekuja kwa ile sanamu mwage, bwana mimi nasafiri, Mola wangu nifikishe salama. Apata sanamu ametapatapa, yuko na maji maji, akichunguza ni mikojo, amekojolewa. Akiangalia kulia na kishoto, yaona maumbo wawili wanazunguka, akajua kweli hawa ndo wamemkojolea Mungu wangu. Sasa vipi mimi nitaendelea kuabudu Mungu aliyokojolewa na umbwa? Akatoa mashairi mazuri akasema, arabbun yabulu thalabani birasihi laqad dhalla man balat alayhi thaalibu falau kana rabban kana yamna'u nafsahu fala khayra fi rabbin fala khayra fi rabbin na'tihi almatalibu bari'tu min al-asnami fi al-ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa al-ghalibu. Anasema Mungu ambao kwamba anakojolewa na maumbwa wawili katika kichwa chake, basi amekuwa mdhalilifu yule ambaye kwamba huyu ndo Mungu wake, na miungu waliokojolewa na umbwa ni miungu dhalili kabisa. Lao ingekuwa hawa ni miungu kweli na huu sanamu ni Mungu kweli, basi angeziwia umbwa asimkojolee. Hakuna kheri kwa Mungu ambao kwamba huyu tunamletea mambo yetu na hiyo kojolewa na umbwa. Asema nimeketi mbali na masanamu yaliyoko katika ardhi yote na nimemwamini Allah ambao kwamba ni muweza wa kila kitu. Ibrahim sasa anaulizwa, wewe ndio umefanya mambo haya? Ibrahim, wale wanajua kwamba yeye ndio amefanya, lakini wataka kuwaelewesha jambo ambalo kwamba hawataki kuelewa. Asema la, mimi sijafanya. Huyu mkubwa wao huyu ndo amedili na wao thoroughly. Kwa nini nyinyi hamuoni kwamba hao wengine wamemalizwa na huyu amebaki? Kama mimi ningekuwa nimewavunja, si ningemvunja pia huyu? Kisha baadaye akasema msimuulize yeye, asema fasaluhum. Hakusema fasaluhu, fasaluhum in kanu yantiqun. Kisha angalieni Ibrahim yuambia, haya rudini kwa hawa waliovunjwa hawa, ndo waulize ni nani wamewavunja nyinyi. Waulize hawa waliovunjwa ni nani wamewavunja nyinyi, ama tayari vile washavunjwa hawana uhai tena, washakufa. Wale wanamwambia Ibrahim, Ibrahim hujui kwamba hawa hawaongei? Ibrahim wewe hujui kuwa hawa hawaongei? Ibrahim hapo anawaambia, ole wenu nyinyi mnaabudu kitu gani kisichodhuru na kunufaisha nyinyi, kwani hamuna akili? Yaani Mungu unayemwabudu afadhali wewe ukiumia wasema nimeumia, lakini yeye aumie asiumie, afanye chochote, yeye yuko tu ni jamad, hawezi fanya chochote. Ndo Allah akasema, waman adallu mimman yad'u min duni llah man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an duaihim ghafilun. Wacha kuwajibu nyinyi kwamba nyinyi mnawaomba. Hata wao pia hawana akili ya kujua kwamba wanaombwa. Hata wao pia hawana akili ya kujua kwamba wewe umetuomba kitu kadhaa na yule ametuomba kadhaa, kwa sababu kila mmoja na maombi yake tofauti na mwenzake. Lakini watu waliokosa akili na Mungu ambao kwamba ilikuwa iwafaa wamnusuru au Mungu wawanusuru wao, wao ndio kawa wanaenda mbio kumnusuru Mungu. Sasa kati ya hao wawili ni nani Mungu? Maana anasema harriquhu wansuru alihatakum, mchomeni na nusuruni miungu yenu. Kwa hiyo Mungu wa kutunusuru sisi ama ni sisi wa kumnusuru Mungu? Mungu ni wa kutuhifadhi sisi ama ni sisi wa kumhifadhi Mungu?
Lakini bila shaka walikuwa hawana akili. Na hapa ndipo main point ya khutba yangu. Angalieni Ibrahim alayhi salatu wassalam, amefanya yote hii ni dawa kwa Allah tabaraka wa taala, analingania watu, lakini watu mwisho wameamua kumchoma. Maulama wanaelezea kwamba imechukua siku 50 mji mzima, kila siku wanakusanya kuni, wanakusanya kuni. Hebu piga mahesabu, siku 50 kila siku watu wakusanya kuni, ni kuni kiasi gani zitapatikana? Mwisho akaamua wachimbe handaki kubwa sana, waweke zile kuni, na kuni zilivyokuwa nyingi zilikuwa haziwashwi na moto wa kawaida. Ilikuwa yachukuliwa kitu cha mwagiliwa mafuta cha washwa moto, kisha hiyo kitu yarushwa na manjanik katika ile shimo. Ndani ya shimo ndio iwake ule moto, na watu walikuwa hawezi karibia ule moto, bali Ibrahim akafungwa akawekwa kwa manjanik, kisha baadaye akarushwa kwa ule moto. Yani moto ulipokuwa mkali, hata ndege ilikuwa hawezi paa juu isipokuwa hiyo nguo ianguka ndani. Moto ulivyokuwa mkali, hata wao walishindwa kuukaribia kwa kumtupa Ibrahim, waliamua mweke kwa ile manjanika atupwe. Leo ingekuwa hatupwi motoni, yatupwa kwa nchi kavu, ingekuwa ni adhabu tosha. Uwekwe kwa manjaniki urushwe, ni sawa sawa umeangushwa juu ya ghorofa mpaka chini. Wewe utakuwa mzima kweli? Si utaumia? Na Allah ilikuwa yuko na uwezo wa kuleta mvua kali moto isiwake. Allah ilikuwa yuko na uwezo wa kuleta upepo mkali moto usiwake. Lakini kuna hikma gani? Hikma ya Allah haikuwa ni kumwokoa Ibrahim, la. Hikma ya Allah ilikuwa ni kuwabainishia watu haki kwamba mimi ndiyo Allah nafaa niabudiwe na ndiyo nafaa kutegemewa mimi, si miungu yenu hiyo. Allah ambao kwamba amemwokoa Ismail kisu kisimchinje, Allah ambao kwamba amemwokoa Musa bahari simuangamize, Allah ambao kwamba amemwokoa Yunus akatoka mzima katika tumbo la chewa, huyu ndio afaa ategemewe. Wao ndio wameasha moto, lakini moto ulivyokuwa mkali walikuwa na mafua na walinuka moshi na nguo zao pia ziliungua kwa ile miale ya moto. Lakini huyu Ibrahim amewekwa kama manjanik, amekuja nabii, amekuja malaika Jibril alayhi salatu wassalam, anamwambia uko na haja Ibrahim nikutekelezee sasa hivi? Anamwambia ama kwako wewe mimi sina haja yoyote, kwa sababu sote ni viumbe, lakini kwa Allah niko na haja na yeye anisaidie leo. Niko na haja na Allah, lakini kwako wewe sina haja yoyote. Huyu ni kiongozi wa malaika Jibril. Leo ukiambiwa tu na MP, una haja yoyote kutekelezea? Utasahau yule aliyempatia huyu, hajashindwa kukupa wewe, utegemezi wako wote utakuwa kwake. Lakini malaika anamwambia Ibrahim, uko na haja nikutekelezee? Ambia la, kwako wewe sina haja yoyote, haja zangu nazipeleka kwa Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na hapa ndipo unajua siri ya maneno la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakuna ujanja wala nguvu yoyote ya kufanikiwa na kufanya lolote isipokuwa kutoka kwa Allah. Inatakiwa tumtegemea Allah zaidi. Na hapo ndipo Ibrahim alikata matarajio yake kwa viumbe na akaweka matarajio yake kwa Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu Waislamu, angalieni Allah ambao kwamba anatakiwa ategemewe na viumbe vyote. Angalieni subhanallah, Allah anasema katika Quran, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tuliambia moto. Haya maneno ambayo kwamba moto imeambiwa, ni yupi katika wakati ule amesikia hayo maneno? Haya maneno ambayo kwamba moto iliambiwa kuwa baridi na salama, hata Ibrahim mwenyewe hakusikia hayo maneno ikiambiwa moto. Lakini subhana malik al-Quddus, moto huu ulipoambiwa na Allah kuni bardan wa salama, haikujivutavuta direct, moja kwa moja ilikuwa baridi na salama. Amri imetoka mara moja na imekuwa sam'an wa taa. Moto hauna akili, umemsikia Allah ukamtii Allah. Ni mara ngapi sisi tunaamrishwa mambo mengi na Allah na tunasikia aya za Allah zinasomwa, Allah anasema hivi, Fanyeni hivi, wacheni hivi, tekelezeni vile. Na sisi tusikie kwa sikio la kulia na latoka kwa sikio la kishoto. Lakini moto haina masikio, moto haina akili, moto haina ufahamu. Moja kwa moja Allah alipoongelesha kuni bardan wa salama, ilisikia, ikatii, ikatekeleza hapo kwa hapo. Tofauti na sisi, waweza sema ndio ni haki, lakini subiri ifike Ramadhani ndio nitaingia kuswali, subiri ifike Ramadhani ndio nitatubia, subiri ifike hivi na vile ndio nitafanya. Huu moto tupa funzo Uislamu, umetii moja kwa moja. Kisha Allah sema ala Ibrahim, kwa Ibrahim, kwa sababu angesema tu kuni bardan peke yake, mioto yote ingekuwa baridi, ingekuwa huwezi pika wala huwezi fanya chochote. Lakini Allah akasema kwa Ibrahim peke yake. Ibrahim ameachwa ndani ya moto kwa muda wa 3 days, yuko ndani ya moto. Lakini subhana Malik al-Quddus, ndani ya moto. Waislamu, ndani ya moto mnajua ni sehemu iko mbaya ama mzuri, ni sehemu ya tisha ama ni sehemu ya pendeza, ni sehemu kwamba kuna matiles kama hivi na ma-AC. Ni sehemu ya tisha. Lakini angalieni watu ambao kwamba nyoyo zao zimefungika na Mola wao, hawana janna, hawana raha, hawana furaha isipokuwa pale wanapoongea na Mola wao ndio wanapata furaha yao. Na sehemu yoyote inakuwa ni furaha kwao kwa sababu wanatekeleza ibada. Ibrahim amebakia ndani ya moto yuwaswali, yuko ndani ya moto yuwaswali. Wewe kijana wa Kiislamu ambao kwamba uswali mpaka Ijumaa, kitu gani cha kuzuia? Je, misikiti iko na kitu gani ambacho kwamba kinakufanya uchukie usiingie? Je, vilabu iko na kitu gani ambacho kwamba inatufanya tujazane pamoja na kuwa twalipa pesa kuingia misikitini bure, lakini wengi katika vijana waingii. Ukisikia msanii amekuja fulani, tutalipa maelfu ya pesa, 10,000, 20,000, uingie. Lakini msikitini hakuna anayelipa wala hakuna inayotolewa kadi, na watu wafanye ibada. Ibrahim yuko ndani ya moto na bado yuwaswali na kumnong'oneza Mola wake, yuko na utulivu. Waislamu, huyu ndo nabii wa Allah Ibrahim, amemtegemea Allah kikweli kweli, na Allah ndio akamnusuru, na Allah ndio akamsaidia, na Allah ndio akamwokoa. Wewe ambao kwamba unaona uko na dhiki sana, uko na stress sana, jua ya kuwa wa kutegemewa ni Allah tabaraka wa taala, na yeye ndio atakufariji. Mwenye hekima akasema, alhumum mithlu alghuyum ma tarakamat illa litumtira. Stress ni mfano wa mawingu, hayajakusanyika na kushikamana isipokuwa ni bishara kuwa mvua yaja. Kwa hiyo stress zikusonga nyingi, jua ya kuwa hiyo ni alama ya faraja inaja, inakuja, na jua ya kuwa Allah ndio wa kutegemewa, na useme ya kuwa waufawidhu amri ila Allah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfat ain. Haya ndo maneno ambayo kwamba waumini wa kweli wafaa wayaseme. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.